Ningependa awali ya yote kuzungumzia kwamba sisi kama CTI na wanachama wetu tunaamini kabisa kwamba mashindano haya yamekuwa ya msaada. Sasa kwa bahati mbaya siwezi kusema viwanda vingapi vimeingia katika kipindi cha miaka 15, lakini ni rahisi kuzipata, sikumbuki tu nisije nikasema idadi ambayo sio. Lakini ukweli ni kwamba wote ambao walikuwa wanafuatilia mashindano yetu, na labda nichukue nafasi hii kuhakikisha kwamba tumekuwa na ushiriki mzuri miaka yote, na tumekuwa na ushiriki wa viwanda vya sekta zote, maana hili ndio muhimu. Tunazo sekta rasmi ya viwanda sekta 17. Wakati najibu hili najibu pia na lile la mwisho. Vingi. Kuna viwanda vya chuma, kuna viwanda vya uzalishaji lakini wa chakula, lakini pia wa vinywaji. Tuna viwanda vya madawa, tuna viwanda vya vipuri kwa maana ya magari, na tuna viwanda tofauti sekta 17 kwa mujibu wa utaratibu ule wa classification wa viwanda duniani. Na kila mwaka tumepata walioingia kwenye sekta hizo kutoka kwenye sekta hizo, lakini pia tumepata katika sekta hizo wakubwa, wakati na wadogo. Na kwa kusema kweli nisisitize pia, sema natumia nafasi hii kujibu na lile la mwisho, sio kwamba wadogo walikuwa hawaingii, hapana. Kila mwaka tukiwa tumepata wakati, wakubwa, wakati na wadogo. Lakini mwaka huu kwa maana ya msukumo wa viwanda tumeweka msisitizo sana haja ya kupata viwanda vya kati, kwa sababu ndivyo viwanda vingi sana. Katika sensa ya viwanda ya nchi yetu, viwanda vingi ni vile vya kati na vidogo. Viwanda vikubwa vipo na vipo na vinafahamika kwa sababu vina umaarufu wake, lakini vingi hivyo viwanda sasa hivi vimeshafika 61,000 kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo. Vingi ni vya kati na vidogo. Na katika mchakato huu wa nchi wa kutumia malighafi za nchi, kutumia rasilimali za nchi katika kukuza viwanda, basi ndio maana tunasukuma sana hawa ambao wako wengi, ambao wanaajiri watu wengi, ndio na wao waingie ili tuchochee ukuaji wa viwanda na makuzi ya uchumi wa nchi yetu. Na nikumbushe tu kwamba moja ya malengo yetu ni kukuza uchumi kupitia viwanda. Ndio maana tunatambua kazi ya viwanda katika uchumi wa nchi, na ndio maana tunataka tukuze ushindani ili viweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kazi hiyo na lengo hilo tumelifanya vizuri tu. Kwa bahati mbaya sasa siwezi nikakwambia kwamba ni vingapi kwa sababu sina hiyo idadi, lakini tunaweza tukakupatia hiyo idadi. Lakini kikubwa zaidi ni huko mbele, na hasa sasa hivi kwa sababu nchi yetu inazingatia sana na imesisitiza kusema kweli uchumi wa viwanda. Rais amepiga makelele na amezungumzia sana kuhusu ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo na sisi kama CTI na wanachama wetu na wenye viwanda kwa ujumla, lengo letu kubwa ni kuona kwamba tuna sukuma hilo, tunalichochea hilo ili tufanikiwe zaidi.
Kwenye hizi tuzo zinasaidia sana, na kitu kikubwa nahisi inakupa kujulikana ama kuonekana. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa kiwanda uko unafanya vitu vyako vizuri sana, lakini ukishiriki na ukishinda unapata kujulikana na kuonekana kwenye ile kazi yako. Kwa hiyo kama sisi kama Plasco imetusaidia, yani tulikuwa tunapata maswali mengi kuhusu bidhaa zetu, tulikuwa tunaulizwa sana nini tunafanya, na ikatusaidia pia kupata wateja kwa sababu ile event inakuwa covered nchi nzima. Kwa hiyo hicho ni kimoja. Cha pili ndio vile unapata nafasi ya kuonyesha uwezo wako, kuonyesha ujuzi wako. Kwa hiyo usiwe na vitu vizuri afu ukavifungia tu ndani. Kwa hiyo inakutoa nje, unaweza kushare kama ni teknolojia, kama ni unajua sasa hivi tunaongelea solution ambazo zinasapotiwa pia na teknolojia mpya kila siku. Kwa hiyo viwanda vinapata hiyo opportunity ya kuweza kuonyesha uwezo wao, kama kuna vitu bora, vitu vipya, teknolojia mpya ambazo umezileta. Kwa hiyo kila mwaka una uwezo wa kuonyesha zile maendeleo yako. Na kitu cha mwisho nahisi narudi nyuma vile tulivyosema, inakufanya ujitathmini ili kuongeza ubora au kuleta bidhaa mpya au uweze kucompete, kwa sababu ukiwa tu mwenyewe unasema mimi ni mzuri, mimi ni bora zaidi, sasa tunawaweka na wenzio ambao mko level moja, kama ni kiwanda cha kati, kama ni cha chini, kama ni kikubwa cha juu. Kwa mnawekwa ambao mnafanana. Sasa usiposhinda, manake kwenye ubora kuna kitu natakiwa uongeze, na zile ripoti zinakuja. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kujitathmini.
Kipekee napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo katika tuzo hizi, maana ni mlezi wa hizi tuzo za Rais ya mzalishaji bora wa mwaka, na tumekuwa tukishiriki mara kwa mara, na pia niwashukuru CTI kwa kuendeleza hizi tuzo bila kuchoka. Na sisi kama ALAF tumekuwa tukishinda, sasa hivi naweza nikasema ni zaidi ya mara 10 hizi tuzo za mzalishaji bora wa mwaka katika sekta au kipengele cha metal and metal product, kwa maana uzalishaji bora wa chuma. Kwa kipekee sisi hizi tuzo zimetunufaisha, kwa maana unapojua haya ni mashindano, na mashindano yanakuwa na vipengele mbalimbali ambavyo kama mwenzangu alitangulia kusema kuna vipengele vya energy efficiency, jinsi gani mnatumia rasilimali za hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipengele sisi kama ALAF kuna mwaka ambao pengine tulishindwa, kwa hiyo mwaka unaofuatia tukajitahidi kuboresha. Kwa hiyo kwa ujumla ni tuzo ambazo zimetusaidia kuongeza uzalishaji bora wenye viwango na kuongeza mnyororo wa thamani katika product tunazozalisha.
Kwa majina naitwa Lucy Katema, ni afisa masoko hapa Dar es Salaam Serena. Sisi kwa kweli tumeshukuru kuwa sponsor katika haya mashindano, na uzuri ni kwamba hawa wote kwanza walioshinda wenyewe ni client wetu, na tunaamini wote ambao watashinda au watashindana pia ni client wetu katika njia moja au nyingine, na wengine ni suppliers wetu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ambayo sisi kama Serena tusingependa kabisa kuiacha. Kwa hiyo tukasema kwamba ngoja na sisi tuwe sponsors, tuwe part of this event ya kuweza kwa ya mashindano haya, lakini pia ni mojawapo ya njia ambazo zitatusaidia sisi pia kuenda mbele. Inawezekana na sisi kuna siku katika vitu vyetu huko, one of vitu ambavyo tunafanya kama Serena tunaweza na sisi tukashiriki, kwa sababu pia tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama Serena tumefurahi sana kuwa sponsors na tumefurahi kuchukua hii opportunity ya kuweza kukutanisha viwanda vyote vidogo, vikubwa, vya kati ambavyo wengi ni client na wengine ni suppliers wetu. Tunashukuru sana.